Namna moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, mie na kunjua jamvi hili na taarifa kutokea kaunti ya Bungoma ambapo vijana wa kizazi cha Gen Z kaunti ya Bungoma wamewasilisha malalamishi yao kwa afisi ya maadili na kupambana na ufisadi EACC magharibi mwa Kenya mjini Bungoma. Vijana hao wanataka EACC kuchunguza jinsi serikali ya Gavana Lusaka ilitumia shilingi milioni 148 katika maandalizi ya sherehe za maadhimisho ya Madaraka tarehe mosi mwezi Juni mwaka huu wa 2024, kando na kuchunguza maafisa wa serikali hiyo. Kwa mengi zaidi, nampisha mwanahabari wetu Claire Nyako akunjue jamvi hili na taarifa hiyo kwa uketo.
Ndiyo malalamishi ambayo vijana wa Gen Z katika kaunti ya Bungoma wanataka EACC ifanye uchunguzi zaidi dhidi ya gavana wa kaunti hii Ken Lusaka na serikali yake kwa ujumla.
Particularly the youth of this county, we are very tired. And we are trying to employ ourselves, but even employing ourselves, it is becoming very hard because as one of our complaints to the EACC and the DCI offices is the BARMS systems, which we are supposed to pay fines, we are supposed to pay the tax, the licenses and the permits.
And licensing, yes.
It has so many loopholes. It's the main, it's, yeah, it's not functioning.
It's not even actual function.
And if I may inform the people, we the people of Kenya, that they have already conducted an investigation which was finished in 2021, and we are sad to tell people that the investigation has already been done, but nothing, no action has already been taken. Now it is very sad that for girls, for you to get a job at the county office, for you to get a job in the government, you can bear me witness, you have to either sleep with them or either pay for that job. So it is something, we're saying not to that.
And we're saying no to that.
It is something that it should be stopped.
Enough.
Kulingana na vijana hawa, ufisadi umekithiri katika serikali na ipo haja taasisi husika kuingilia kati mara moja ili kuokoa pesa za umma ambazo wanasema zimeingia katika mifuko ya wachache serikalini, wakipigia mfano tu shilingi milioni 25 jinsi zilitumika kurembesha barabara ya Kanduyi kuelekea Musikoma.
Ofisi za ufisadi na maadili, na tumepokelewa vyema, ambapo tumewakilisha ripoti yetu tukilalamikia matumizi mabaya ya fedha katika kaunti ya Bungoma. Jambo ambalo tumesisitiza mno ni matumizi haswa ya fedha ambazo zilitengwa kwa sababu ya siku ya Madaraka, ambapo tunaona kama karibu milioni 25 inatumika kupamba jiji peke yake. Hili ni jambo la kughadhabisha kwa sababu wakazi wa Bungoma hawana maji, vijana wa Bungoma hawana kazi, na kuna mambo ambayo ni ya muhimu ambayo gavana ameyapuuza, kama vile alivyotupilia mbali fedha za kuwasaidia watoto ambao wasiojiweza kwenda katika shule za upili, na hapa anakuja kuweka milioni za pesa kwenda katika kupamba, kukulita, kulipa, ku beautify the city. We are outraged as the youth of this county, and we demand action. We demand accountability, and we demand that those who have been involved in what has happened in cooking up of the books in Bungoma County must be brought to book. We will not tire, we will not relent, we will not rest until these people are brought to book. Wametupokelea vizuri, tumeongea nao, wametueleza hatua ambazo wanaweza kuzichukua, wametupa maji ya kunywa, tumesema ni sawa, lakini jambo la muhimu ambalo tumewasisitizia ni kwamba hatutakoma kuja hapa.
Siku za hivi majuzi, wananchi wa kaunti ya Bungoma walilalamikia vikali utendakazi wa gavana Lusaka, wakimtaka kuweka wazi jinsi ni serikali ipi ilifadhili sherehe za Madaraka, ikizingatiwa kuwa sherehe hizo huwa za kitaifa.
Back in 2014, 2015, I was done with college. I came to the Bungoma County Mechanical, the roads. At that time, it was Kibunguchy, who was the chief officer of roads. He denied me an attachment just because I'm called Rotich. Is one Edward Murunga, who is a minority. Yes, he's a ward admin. But since 2013 up until now, if that guy gets his salary, how do I benefit? And we have a building here at a residential building here at the police station. It has not been occupied for a very long time. The other week, police went in. There's no water.
So you wonder how do 100 people live in a house where there's no water?
Seneta wa kaunti ya Bungoma Wafula Wakoli vilevile ametaka Gavana Lusaka kuchunguzwa. Nikiarifia runinga Magharibi kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Claire Nyako.